بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا وأحزاننا. اللهم تقبل منا أعمالنا، تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين، برحمتك نستغيث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tunaendelea katika aya 31 ya Surat Saba yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. نعم. Tumesema aya mwanzo, sehemu za mwanzo kama tulivyoelezea jana, waqala alladhina kafaru, katika majadiliano baina washirikina, baina makafir na ahli alhaq mu'minun na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kwa hivyo wanapoifanya kazi kuwabashiria watu neema zinazowasubiri na kuwapa indhari ya adhabu kali, bila shaka wanaokuwa wanaoamini na wako wasioamini wakanyamaza kimya, na kuna wasioamini wakajibu, wakatoa ujeuri, wakamtukana Mtume, wakakataa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wabaya zaidi hawa. Wayaquluna man hadha mata hadha alwa'du, wakakanusha kiyama. Mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kama nyewe kweli. Ha ala kul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wala tastakhirun. Miadi siku mshawekwa, hapacheleweshwi. Patakuwa time kama ilivyowekwa, kila mmoja hatocheleweshwa wakati wake, haitoakhirishwa wala kukadimishwa, kutangulizwa. Waqala alladhina kafaru, jeuri zinazidi sasa. Hapo ndo akasema lan nu'mina, haya hatutoamini, wala hii kwa muda wote mustakbal mpaka tufe sisi, lakini hatuamini. Lan nu'mina bihadha alqur'ani, sio Qur'ani yako tu, astaghfirullah, bali ni vitabu vyote vilokuja vakale. Wakasema wala billadhi baina yadayhi, baina yaday alquran, yani baina yaday maana iliyotangulia kabla, wa mubashiran birasuli yati min ba'di, lakini kabla yake qala Isa ibn Maryam bani Israila inni rasula ilaykum musaddiqan lima baina yadayya, ikisadikisha kile kilichokuja kabla yangu min at-Taurat. Wa mubashiran birasuli yati min ba'di, baina yadayya kabla, min ba'di na kwa baada. Kwa hivyo hapa la hatukuamini Qur'ani yako wala billadhi baina yadayhi, baina yadayhi al-Qur'an, baina yadayhi mikono miwili, baina mikono miwili. Ukitaka neno kwa neno ukitafsiri utapotea, lakini chukua taabir murakkab ya maneno, kalimat murakkab na pamoja una baina yaday la inaweza kuwa maana hiyo utaposimama katika mbele ya Allah, lakini baina yaday unakuona mara nyingi inakuwa kabla wa baad inakuwa. Kwa hivyo hapa walladhi baina yadayhi.
Wala vilikuja kabla yake, Taurati, Injili, Zaburi, Suhufu Ibrahim na vitabu vyote, kutubu samawia, vitabu vilivyoshuka kwa wahi kwa njia ya Jibril, hatuviamini vote. Sasa basi Mwenyezi Mungu hapa baada ya kusema bishano haya na kukataa, khalas, hii ndio kukataa kwa mwisho tena, kumalizia katika majadiliano, hatuamini na vitabu vilivyopita. Haya, fanya unavyotaka ya Muhammad, sio maana sasa hapa ikiwa masala kwamba pameshawekwa full stop katika malumbano, katika mazungumzo, katika majadiliano na kuwapa fikra nini na maalumati, burhan, barahin, uthibitisho na dalili na proof na hoja zote zilizokuwa wazi, wakazikataa, wakasema hatuamini. Kwa hivyo hapa lazima tena wapelekwe katika khalas, mambo ya dunia yamekwisha, tunapelekwa akhera sasa. Walau tara na kama utaona hawa hawanopinga kakata hawa, walau tara idh, wakati, idh wakati, indama, idh ikija alif lam itakuwa idhi, tunachanganya sio? Walau tara idhi dhalimuna, idh adh-dhalimun itakuwa idhi dhalimuna. Kwa hivyo walau tara, yareti utapoona wakati dhalimun, wala dhalimuna tumesema madhalim waliomshirikisha Mwenyezi Mungu wakazidhulumu nafsi zao wakazitia katika moto bure. Madhalim waliokufuru wakapinga, kwa hivyo na kufurani yao kunasababisha kuendekeza akili zao na matamanio yao, kunafanya wadhulumu, wanyang'anye, wajidhulumu nafsi zao kwa kujipeleka motoni na kuwadhulumu wengine kwa kufanya maasi ya kila aina, kwa sababu nafsi inamwamrisha mtu kufanya maovu. Inna nafsa la ammaratun bisu, inamwamrisha mtu kufanya maovu. Na kwa hivyo nafsi ile inakupeleka kwenye nini? Kuwa dhalim, kwa kuwadhulumu wengine. Maovu yako unawafanya utasababisha wengine pia wakaathirika wengine kwa maovu yako, kwa kumnyang'anya mtu mali yake, kwa kumwonea kwa kila njia, kwa kulewa, kwa nini pia nafsi yako. Halafu pia inakuja masala kwamba nini, adhalim si kwa kusimama mbele ya nini, mbele ya haki. Imekuwa pale nafsi yako ambayo ilikuwa ende kastarehe peponi, umeidhulumu nafsi yako kwa kuipeleka katika moto. Kwa hivyo dhalimuna, wale watu ashabu nar, waliokufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo wamewadhulumu wenzao na wamejidhulumu wao nafsi zao. Adhalimuna kila aina dhulma, na kwa kuwa washirikina pia, kwa sababu Luqman katuambia, qala Luqman wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu la ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Allah kwa sababu shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Kubwa kwa nini? Unapomfanyia mwenzio jambo ukamnyang'anya chake, ukampiga, ukafanya chote vile, wewe unaona raha kwa unamuonea, lakini raha kinyume chake kitu kile kikikufika wewe, ile adhabu kubwa sana, kwa sababu inakupata katika mwili wako. Kwa hivyo unakuwa umedhulumu nafsi yako. Kwa hivyo kustarehe na kufurahi kwa kuwaudhi wengine au kumfurahisha mtu mwingine ukamfanyia jambo na wewe ukakufuru, ukamridhisha mkubwa wako, ukamtii, ukamwabudu yeye, na ukaambia basi mimi kwa ajili yako mimi siamini, simwamini Muhammad, wewe mtoto wangu mzuri, wewe mushriki. Lakini wewe kukataa kwako kwa kumridhisha mwingine, umempa faida mwingine ili afurahi, lakini wewe unajitesa nafsi yako, dhulma nafsi yako. Unakwenda kuiba alafu ukampa mkubwa wako, unakwenda kusema mbele ya koti kwamba mimi huyo bwana huyo hajaua wala hajamuua, hajamgusa, na hali umeona vyote alifanya. Unakataa, unatoa ushahidi wa uongo kwa maslaha yako, kwa maslaha yule mwingine, kwa maslaha yule mwingine. Yule anafurahi, anatoka huru. Umemfurahisha mwingine, lakini wewe adhabu utakayopata kusema uongo, yamini ya uongo, yamini ghamus, yamini ile inakusababisha wewe kupata adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hivyo ikaja neno dhalim hapa, alizodhulumu nafsi zao, kwa sababu dhuluma yote dhidi ya mwingine huhisi athari yake kuliko dhulma katika nafsi yako wakati utapoingia katika ukateketea katika adhabu. Kwa hivyo hapo ndio inakuwa nini dhulm, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu mwili wako unapoteketea katika moto pale utaona dhulmu ilivyokuwa adhim. Kwa hivyo hapa watara idhi dhalimuna ashabu nar, Ambao wamedhulumu nafsi zao na kuwadhulumu wengine na kuwapoteza wengine kwa nguvu zao na pawa zao, wao ndo mabepari, wao ndo matajiri, wao ndo mabwana, wao ndo wenye hukumu, wao nje, wakalazimisha wasimwabudu Muhammad, wakalazimisha sifuate dini ya haki. Na wale haya sama zakatonge wapate, kwa hivyo wanaridhia, wakiridhia ndio sasa tena baadaye unapoambiwa wakati jeshi linakwenda vitani, maaskari wanamwambia kamanda wao katika kikosi kile, turudi jamani. Wakasema sisi turudi. Nani mwenye amri hapa? Mimi. Tutakwenda tu mbele. Kumbe wamekwenda akajiangamiza na kupigwa na kunini. Makosa ya nani? Kamanda akakataa kusikiza ni ushauri wa askari wake. Taibu wao lazima wamfuatie kwa sababu kamanda wao. Lakini sasa basi wanaporudi siku ya haki, atakuja kuulizwa kwa nini wewe ukateketeza wenzako kwa sababu. Pale atasema wanaporudi kwenye kamanda mkuu, kwa nini ukafanya hivyo mkapoteza maskari chungu zima? Wale watakuwa hasemeni kwa nini kafanya hivi? Sisi tumemwambia lakini kakataa. Sisi hivi au sio? Kwa hivyo wale watakuwa na uhuru wa kujitetea sasa mbele ya kamanda mkuu kwa sababu ya vile kule kukataa kusikia nasaha zao. Kadhalika siku ya Kiyama, wewe umedhulumu nafsi yako, umedhulumu viungo vyako, kila kitu. Siku hiyo tunafunga midomo, utukalimu na aidihim warjuluhum, au sio? Miguu yao ndio itasema. Sio leo miguu haiwezi kusema kitu, fuata tu unaenda kafanya maasi, mkono fanya tu kaibe kauwe, au sio? Mdomo fanya kalewe, kalewe, au sio? Kila kitu fanya. Kwa hivyo utapokuja siku siku miguu itasema kanipeleka kwenye ulevi, kanipeleka kwenye nyumba za zina, kanipeleka kwenye sijui nini, kwenye kamari, kwenye, au sivyo? Na mikono itasema kanifanya mimi nichukue pesa za watu, niibe, nipige, ninyang'anye, au sio? Kila kiungo kitasema, kitatoa ushahidi, kwa sababu mkuu kabisa akishatoa amri. Kwa hivyo nafsi yako itakuwa kimya, sam'an wa taa. Sikiliza, kila mmoja yule alikuwa dhaifu atatoa ushahidi wake. Kadhalika wadhaifu walikuwa wakiitikia mabwana zao kwa kuwafuata, ikawa kakataa kufuata hidaya, siku hiyo wao watakuwa ndio wasemaji wakubwa na midomo mirefu na mipana ya kusema siku hiyo. Tazama haki ya Mwenyezi Mungu, wanapofika mbele ya haki pale, alladhina studhifu ndio watakaosema, na wale watakuwa kama wanajitetea wakubwa. Ule ufalme wao uko wapi? Ukubwa wao uko wapi? Sulta yao, power yao iko wapi? Ukamanda wao uko wapi? Hakuna siku hiyo. Kwa hivyo unasema walau tara, lau kama utaona, idhi dhalimuna, wakati madhalimu wote mauqufuna, wamesimamishwa. Hapa utaikuta aya ikasema hii waqifuna, kwa sababu hapa hawasimami wenyewe. Msimamo huu, paredi hii, paredi ya haki, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, ay malaika na ruhu na Jibril mwenyewe wote wako katika mistari ya safu. La yatakallamuna, hakuna kusema siku hiyo, la illa man adhina lahu arrahman, yule anayepewa idhn na ruhusa ya kusema mwenyewe Rahman ampa idhn, yule ndio atakayesema. Wewe ndio mdhulumu, wasema madhulama yako eleza hapa. Akishaeleza alafu ajitetee sasa. Ah, kweli nimemdhulumu, haya chukua haki yako. Anachukua haki, thawabu zake anapewa yeye, kama ziko thawabu, kama hamna dhambi zako mtwishe. Unaona, subhanallah. Idh dhalimuna mawqufuna, watasimamishwa wenyewe hataki kusimama, lakini amr ijbari ya lazim. Kwa hivyo lazima mawqufuna, watasimama wapi? Inda rabbihim. Wallahi hakuna pahala popote pa kusimamishwa, ikiwa pahala jela, ikiwa wapi, ikiwa wapi, pahala pa hatari kama siku ya kusimamishwa yaum al-ardhi ala Allah, Siku ya kusimamishwa mbele yake Mwenyezi Mungu, wallahi kutakuwa na vimondo siku, kutakuwa na hatari kubwa sana. Mawqufuna inda rabbihim, itizame ile waqfa inda rabb, maana nini? Ule msimamo kusimamishwa mbele ya Allah, msimamo katika siku kana miqdaruhu 50,000 sana. Kusimama huko kila mmoja anangojea kitabu hicho nitakuwa kushoto au kulia. Msimamo huo wakati kila mmoja atapopewa habari zake toka alipokuwa miaka 15 akabalighi, kitabu chake kikafunguliwa. Pap, umefika umri bulugh, pap, kitabu chako kimefunguliwa. Haya malaika, amkeni, fanyeni kazi. Haya malakaini wanaanza kuandika mema na maovu.
Na yote utakuta peji baada ya peji, hakifutiki kitu, hakibadiliki kitu, hakiwachwi kitu, kila kitu kitaandikwa. Halafu itizamwe vilivyoandikwa kulia na vilivyoandikwa kushoto, vichanganywe, vitiwe katika mizani. Utizame kazi siku hiyo. Mawqufuna inda rabbihim, si jambo dogo jamani. Kaa waze kila kinachotokea wakati unaposimamishwa mbele ya Allah kwa mujibu wa ile maalumati uliokuwa nayo, vipi inakuwa kusimama kwa Mwenyezi Mungu? Ndio kwa maana ikaja hapa walau tara, ya reti ungeliona, idh wakati, au sio, idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, wanaposimamishwa. Kinyume cha nini? Waqifuna, wanaposimama. Ngoja basi mimi nakuja nami kusimama. Mawqufuna, watasimamishwa inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Halafu sasa wakisimamishwa, yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, ila ba'dhin, ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, ukichanganya ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, ba'dhin alqawla, unapoisoma. Kwa hivyo hapo yarji'u maana gani? Yarji'u alqawla inakuwa sio wanarejesheana maneno, huyu kamtupia neno kamrushia, kakwepa, huyu kamrushia yani wanajibizana, wanarudishiana nini maneno dakika moja, na wanarudishiana maneno. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, utopoona wakirudishiana maneno wao kwa wao, ba'dhuhum ila ba'd, baadhi yao kwa baadhi yao, yani wenyewe kwa wenyewe. Nani hao? Adhalimuna waliotajwa juu, idh adhalimuna. Na dhalimuna hapo wapo makundi mawili, wakubwa na wadogo, au sio? Wakubwa wenye amri na wanyonge, au sio? Wafuasi na wenye kufuatwa, au sio? Hao wote waqifuna inda rabbihim, yarji'u, wakirejesheana, wakirudishiana nini? Ba'dhum ila ba'd alqawla, au ungeweza kusema yarji'u alqawla ba'dhum ila ba'd, wakirejesheana maneno, wakitupiana maneno, wakitupiana matusi, wakitupiana maneno makali siku hiyo, mabishano makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu hayataki mabishano yote, kwa sababu mabishano yatakuwa mengi. Kwa sababu wewe jielezee utakavyo, jitetee utakavyo. Msimamishe alokufanyia uhasama mbele yako, utoe uhasama wote alokufanyia. Kwa hivyo wakati mkubwa. Lakini sasa unachukua ile lubul mawdhu, yani ile kiini cha masala ni kwamba nini? Yarji'u ba'dhum ila ba'd qawla, yaqulu, watasema alladhina istud'ifu, wale waliodhoofishwa, wale waliokuwa wafuasi wanyonge, waliofanyiwa nini? Udhaifu, waliofanywa wakawa wadhaifu, istudhifu, waliodhoofishwa, bimaana nini? Wale wa hali ya chini, wenye kutii, wenye kufuata amri za wakubwa wao. Inshallah tunaendelea. Kwa hivyo yaqulu alladhina istud'ifu, wale wanyonge, kwa ufupi tunasema wale wafuasi. Yaqulu lilladhina, kuambia wale istakbaru, waliotakabbar. Waliotakabbar nani? Wale mabwana zao. Qadatana wa kubaraana, si tumesoma kule nyuma viongozi wetu na wakubwa wetu na makamanda wetu, au sio? Na wale wenye sahibul amri kwetu sisi, mabwana zetu, na wafalme wetu, hawote kubaraana. Wa kabir kubara wengi, kabir mmoja. Hadha kabir, isalum hadha kabiruhum hadha in kanu yantiqun. Nabii Ibrahim alisema ni wewe, man faala hadha bialihatina, nani aliyofanya hivi kwa miungu yetu? Isaluhum kabiruhum, muulizeni huyu kabiruhum hadha, yani kabir kavunja vunja masanamu yote, akachukua shoka kakapi kwenye bega la ile sanamu kubwa. Akiuliza, amuulizeni huyu mkubwa, huyu si kabiruhum, ndio mkubwa wao, sio ndio mkubwa kwa wote, ni sanamu midogo midogo, au sio? In kanu yantikun, kama wanasema uulize. Ala. Sasa kwa hivyo hapa kabir wengi na kwa kubarauhum, mabwana zao, wakubwa wao, matajiri wao, viongozi wao, kila neno lilikuwa nini, wenye mtu mwenye amri juu ya mwenzio. Katika kila jamii kuna watu wenye amri juu na kuna watu wenye kuamrishwa, au sio?
Kwa hivyo walioamrishwa limetumika neno istudhifu, wenye amri ya kupiga, ya kufunga, ya kuua, ya kufanya chochote kile, wale wakubwa. Kwa hivyo wa chini wale lazima wanakuwa wanaogopa wakubwa, kwa hivyo amri zao zinakuwa zinafuatwa. Sasa wale ikipindukia mipaka katika kuamrisha wao, hata kuingilia mambo ya ndani, mambo ya nafsi zao, kwamba la hata miungu msiabudu. Hii dini kila mtu na amri yake, sio? Kwa hivyo ikifika hadi hiyo inakuwa unaogopa, haya, ingieni kanisani, ingieni sijui wapi, ingieni, au sio? Katika abudu ni ng'ombe, abudu na sasa wale ikiwa wazee wao pia katika kundi la kubara, wazee pia wanakuwa dhidi ya watoto wao, sio? Na mtoto anataka kufuata, lakini analazimishwa. Salman Farisi alikuwa wazee wake wanaabudu moto, akataka kukimbia, akafungwa jela, akasema miungu mio uongo mnaabudu we cha babake mkubwa katika kubara ndo mlinzi wa moto wenyewe, ala akamfunga jela, akapata njia, kapenya kenda zake, kakimbilia Syria na wapi na wapi, kukaa chini ya mapadri wakubwa wakubwa, ruhban marahib, mpaka wakamwelekeza nenda katika mji wa Mchendi Yathrib Madina, huko utamkuta mtume wakati wake ushafika, tizama alama yake kadha kadha kadha, ukihakikisha ndio muamini ufuate, خلاص hii wakati wake umekwisha. Nasara muda wake kwa kuja mtume mwingine. Qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hivyo akifika maana mfuateni, au sivyo? Kwa hivyo hapa ukitizama na Bilal alikuwa akiadhibishwa na bwana zake, walikuwa wanataka lazima nini wamkufuru Muhammad, wakufuru Mungu wa Muhammad, lakini akasema nyinyi mnamiliki mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu, moyo wangu, hamuoni ngo ahadun ahad, ahadun ahad, Allahu ahad wahid. Kwa hivyo hapa ukitazama istudhifu, yaqulu alladhina istudhifu lilladhina istakbaru, wanyonge wanawaambia mabwana zao sasa. Na sasa hivi ulimi pima sasa, kwa sababu udhaifu ulikuwa duniani kwenye uonevu, lakini mbele ya haki alionewa atasema. Kwa hivyo utaona mwenye sauti na msemaji zaidi istudhifu, wanyonge, au sio? Ndio pale tupochukua haki yao malipo. Watasema istudhifu alladhina istakbaru laula antum, lau kama sio nyinyi, lakunna mu'minin, tungelikuwa waumini sisi, tutaka kumfuata wewe Muhammad dini, kwa sababu maneno yake yote yanakubalika na nyoyoni, au sio? Maneno yake yote yana ushahidi kamili kwa uungu wa subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lau ungelikuwa sio nyinyi, tungelikuwa waumini sisi sasa hivi. Unaona mlipotufikisha wapi kwenye moto, mbele ya hisabu tunashindwa kujibu sasa hivi, na hali tunajua ukweli wake Muhammad, tumemwona tokea udogoni, tumemjua, sivyo? Hayote yatasemu hayo, lakini sasa na wale watunyamaza kimya, na watu watafuta njia yote ya kujitetea wale mabwana, au sio? Kwa hivyo inakuja aya inasema qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Najitetea sasa. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. قال الذين استكبروا, wale waliotakabbaru, wale mabwana, wale wakubwa, wale wenye power juu ya wale wanyonge, watasema lilladhina istud'ifu, kuambia wale wanyonge, hal manake nini? Je, sisi hal nahnu anahnu, hivyo ndo sisi sadadnakum, hivyo sisi ndio nini tuliokuzuieni anil huda, msifate hidayah na uongofu, baada idh jaakum, baada ya kukujieni, imekujieni huda, mnasema sisi ndio sababu kukuzuieni, mnatutuhumu sisi kama sisi ndio sababu. Sababu ukweli uko wapi? Wao ndio sababu au sio sababu? Kwa upande wao ndio sababu, kwa upande mwingine kwa usiseme ahadun ahad, wewe miliki mwili wangu lakini moyo wangu, au sivyo? Kwa hivyo nini hapa itakuwa? Wao wanajitetea kwa upande wa haki kweli, ungelikataa kwa ungelikataa, si wako walikataa wakamfuata Muhammad, kwani nyinyi sio kama wao, au sio? Ungelikuwa na guts na moyo ungelifanya.
Sisi tunapa nguvu zetu kwa kiwango kina Mus'ab ibn Umair, Saad ibn Abi Waqqas na wengineo, wazee wao walikuwa wakali, hasa mama zao. Kasema mmoja akasema, nikamwambia Saad, aambia wallahi wewe ukifanya hivyo nitakaa na njaa mpaka nife, halafu utakuwa ar alik kwa watu wote. Tazama, akamua mamake, akaambia mama, ukiwa na roho saba ikatoka moja baada moja, sitoki katika dini ya Muhammad, sitoki, kaa kula usile, hiari yako. Naona pale kakaa, mwisho kaendelea kula, atafanya nani? Kashindwa mama kashindwa, akafungwa jela Mus'ab bin Umair, akawa mwisho akaachwa, akakimbia. Anapokufa Mus'ab bin Umair shahid katika vita vya Uhud, na huku goo lake alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab katika vijana waliodekezwa mudallalin katika Maka, katika watoto matajiri, akivaa nguo sasa hivi muone na nguo ile tena mara pili, farasi wake Benz au sijui Lexus ya magari special. Halafu anakuja na sehemu akaacha raha zote na starehe, bali mamake akaambia ndio hivyo, kama sitokula sijui nini, akamfunga mamake, akamfunga jela, mpaka akakimbia kenda zake. Anakuja anakufa Mtume sasa. Huyu ndio Mus'ab, mnamjua nyinyi huyo? Goo lake ukifunika kichwa miguu inaonekana, ukifunika miguu uso unaonekana, katika kwenda kumzika shahidi. Huyu ndio Mus'ab mnamjua nyinyi zamani, lakini katika radhi za Mwenyezi Mungu kawacha kila kitu. Subhanallah. Kwa hivyo subhanallah. Haya, qala alladhina istakbaru alladhina istud'ifu anahnu sadadnakum, sisi ndio tulikuzuieni anil huda, msifate hidayah, baada idh jaakum, baada kuwa imekujieni hidayah, imekujieni hamjafuata. Bal kuntum mujrimin, nyinyi ndio mliokuwa ovu, mujrim, nyinyi ndio mliokuwa wakosefu, nyinyi ndio mlikuwa mkipenda starehe, nyinyi ndio mkipenda kufanya uovu, mkitaka kulewa, mkitaka kuzini, mkitaka sijui nini, mkitaka starehe zote, mlikuwa hamtaki kufuata wenyewe, halafu mnatusingizia sisi. Kweli sisi tumekulazimisheni, lakini mnaweza kukataa kama walivyokataa wengine. Bal antum bal kuntum mujrimin, nyinyi ndio mlikuwa mujrimin. Bado malumbano yanaendelea, wanagombana, yarji'u ba'dhum ila ba'd alqawl, au sio? Wanajibishana. Waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada. Halafu kipande cha pili, wa asarru nadamata lamma ra'au al-'adhab waj'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Hapa nasema aya, waqala alladhina istud'ifu, halafu wale wanyonge wakawaambia alladhina istakbaru, waliotakabbaru, wameambia nini? Bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfuru billah wa naj'al lahu andada. Wakasema wale waliokuwa madhaifu wanyonge, lilladhina istakbaru, kuambia wale mabwana zao waliotakabbar, akaambia nyinyi, bal makru llaili wa nahari, nyinyi mlikuwa mkifanya makr, vitimbi vyenu usiku kwa mchana, mkitufuata tu na kutushika tu, makr, ujanja wenu usiku kwa mchana, msimwamini Muhammad, mwongo huyo, ustareheni, hakuna Mungu, hawa ndo miungu, masanamu ndo miungu ya kweli, hiyo ndo miungu hasa ya kufuatwa, hawa ndo wazee wetu walikuwa hajui, mbona sisi wao wamefanya na sisi tuwafuata wazee wetu na nini? Achana nayo Muhammad, achana naye. Kwa hivyo makr, mihila na ujanja wenu usiku kwa mchana, mkitufuata tu hamtuachi. Bal makru llaili wanahar idh, na huku taamuruna, na mkituamrisha an nakfura billah, tumkatae Allah, tumkufuru Allah, wanaj'ala lahu andada, na tuwafanye washirika wake, tumfanyie washirika misanamu ituabudu. Nyinyi ndio sababu. Kwa hiyo wanatoa hoja zaidi kwa kule kukataa kwao kwamba nini, bali nini, anaambia wale walisema nini, qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da jaakum bal kuntum mujrimin. Kauli yao, nyinyi ndio mlikuwa mujrimini, nyinyi mkifanya, nyinyi ndio wakosefu, mkifanya Uovu wote nyinyi wenyewe mlikuwa mkitaka na mkizama sana katika uovu. Sasa hivi mnatusingizia sisi. Sisi kweli tumetumia nguvu zetu, lakini kwa upande mwingine mlikuwa mnayo alternative, mlikuwa mnayo hoja ya kukataa. Waqala alladhina stud'ifu, la, msisahau mnatuambia sisi mujrimina, Wataambia nini? Mnasahau kwamba nini mlikuwa mkifanya vitimbi vyenu, bal makru laili wan nahar, usiku kwa mchana mkitufuata tu hamtuachi. Sasa hivi mnasema sisi mujrimina, bal makru lail wan nahar idh, wakati nyie taamuruna, na mkituamrisha, taamuruna kwa amri kutoka kwenu, taamuruna an nakfura billahi wa naj'alahu andada, tumkufuru Allah tumfanye na washirika masanamu, tuabudu masanamu kama ni washirika nini wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo nasema wa asarru nadama, wakaficha nadama, wakaficha nini? Majuto yao. Wa asarru wao jamaa wengi wepya, ustadhifu wala istakbaru, wa asarru nadama, wote wote, kila mmoja adhabu inamsubiri, majuto kila mmoja. Tumejuta kwa kila, tungelijua tungelifuata Muhammad, na wale wanyonge tungejua tungelifuata Muhammad, tungelifuata dini hii. Na kila mmoja ana chuki zake, majuto yake, kila mmoja anamchukia yule mbele yake waliokuwa ndo sababu ya kuwa ndo makafiri, wanyonge kwa wale wakubwa wakubwa. Kila mmoja kaficha uchungu wake, kaficha majuto yake, hataki kuonesha. Sasa wasaru nadamata, wasaru nadamata lamma ra'au al'adhab. Na haya majuto yanaanza sio katika mabishano, yanaanza majuto, mshabishana, hebu chungulieni huko, wanatazama, wanaona adhabu hiyo inawasubiri, moto huo, wanaona pale ndo majuto hasa kwanza, pale ndo uchungu unazidi. Lamma ra'au al'adhab, pale wanapoona adhab, halafu pia sio hivyo tu, haya sogeni, si mmeshakwisha kubishana, haya njoo, zinakuja aghlal sasa. Zinakuja nini? Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tutaweka makongwa shingoni mwao wale waliokufuru. Hal yujzauna ila ma kanu ya'malun, wanapewa jaza gani isipokuwa kwa vitendo vyao. Anasema hapa ighlal, al-aghlal, waja'alna al-aghlal, kuna aghlal, kuna salasil, kuna hii kama kuna sema idhil aghlal in a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sio inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, katika sura al-insan, sio? Kwa hivyo inna a'tadna, hakika sisi tumeandalia makafiri salasila, mnyororo, al-aghlal makongo haya, yani makongo sio, na hizi salala wa sa'ira, na moto mkali. Alladhina kadhabu bilkitab wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun. Kukataa kitabu, kukataa risala, kumkataa mtume, kukataa Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja pekee na kuabudiwa, haya yote yanasababisha mtu kutoka katika adhabu. Lakini katika kusukumwa katika adhabu, khudhuhu faghulluhu, al-aghlal ghulluhu, maana moja khudhuhu faghulluhu, mchukueni na mfungeni katika makongo. Thumma aljahima salluhu, kisha mvurumisheni katika jahim. Thumma fi silsila, silsila mnyororo, dharuha, urefu wake 70 dhiraan, fasluku, katika dhiraa 70 wafungeni, fasluku, wapigeni. Halafu hapa utaona kwamba nini aya hii kama hii, alladhina kadhabu bilkitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamuna, wataona idh, wakati ule, idhil aghlalu fi a'naqihim, wakati aghlal makongo katika shingo zao, wasalasila, na minyororo, yushabun, watabururwa kwa minyororo ile.
Fil hamim, kwanza tumbukizwa katika maji ya moto kwanza, fil hamim, wakisha thumma, baada hapo, baada ya muda sijui masaa mangapi, miaka mingapi, Allah, thumma ya'udhu billah, thumma fi nnari yusjarun, thumma fi nnari yusjarun, kisha katika moto wataunguzwa, wavurumishwa, waunguzwe. Wadha albiharu sujirat, bahari itapowaka moto siku ile. Kwa hivyo yusjarun, watapunguzwa. Kwa hivyo hapa ukitizama aya hii inasema waja'alna al-aghlala fi a'naqi. Al-aghlala kama hujui maana, utaona kwamba zile mbao zilifanywa tundu ya kupenyezwa kichwa, halafu mbao mbili zikafungwa pamoja, halafu zikawa na mnyororo ukafungwa mikono yao na minyororo katika ubao ule na nini na shingo yao. Kwa hivyo wamekamatwa baina minyororo kwa mikono na shingoni kwa sehemu ya iliyoachwa wazi ya duara ile ni ya kuvalishwa kichwani, ile inaitwa aghlal. Kwa hivyo ile aghlal fi a'naqi, katika shingo za alladhina kafaru kufuru. Kwa hivyo tunaona kwamba aghlal kuna na salasil, au sio? Al-aghlal as-salasil allati tujma'u baina aydihim ma'a a'naqihim, minyororo wanapotiwa yenye kuchanganya baina mikono yao na shingo zao. Kwa hivyo inaweza kuwa mna minyororo, aina minyororo inayozungushwa tu shingoni pamoja mikononi, ikawa hakuna bao. Hizi mifumo ya kibaadaye ikaja kwamba nini, bora tutie bao, ubao tumvalishe, alafu tubane ubao, inakuwa huwezi kuutoa ubao, ubao umekwama kwenye shingo, huwezi kutoka juu ya kichwa, au sio? Halafu wanafungwa na mikono yao kama unavyoona katika picha nyingi, aghlaz zilizokuwa za karne za hivi karibuni, tofauti na miaka ya mwanzo kwamba minyororo mitupu, mingine shingoni, mingine mikononi, au sio? Kwa hiyo hapa utaona kwamba nini, waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, katika shingo za wale kufuru. Halafu waambiwe hal yujzauna illa ma kanu ya'lamun, ma kanu ya'malun. Inna jahannama, hakika moto jahannam, lamma siqa ilaiha ahluha, wakati watububururu wakapelekwa wale watu wanakwenda jahannam wale, talaqahum lahabuha, lahab flame, mwako wake ule unakutana nao mwanzo. Talaqahum lahabuha, kwanza wanakuwa face kwanza flame ndio inakuja mbele, si kwanza inawaunguza kwanza, ikisha baadaye baadaye inafuata nini? Thumma lafahathum lafha, inaunguza ule munguzo uliobakia moto wote. Falam yabqa, hakitotabakia chochote lahmun, katika nyama yao, isipokuwa illa saqata ala alarqub au alurqub, nyama yote hudondoka ikayayuka kama maji kaangukia kwenye, unaona juu ya kisigino kwa juu hapa inaitwa urqubi, basi nyama yote huangukia kwenye miguu, yote ikakusanyika kwenye miguu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi khatari. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.